Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Konde Boy, kwanza umependeza sana mzee, lakini pia naomba uongelee hiki kitu cha leo ambacho kimetokea kwa RJ. Ni kitu kikubwa sana kwa kama DJ na kitu cha tofauti sana hapa Tanzania. What's your comment?
Well, kwanza mimi nimpongeze kabisa my brother RJ the DJ. Hatua kubwa sana, hatua nzuri, sio rahisi. As you said, anaweza kuwa DJ wa kwanza kufanya hivyo. So Mwenyezi Mungu ambariki katika harakati zake. Ni mwanzo mzuri kabisa kwa sababu unaona kabisa album package yake ni kubwa, kwa sababu mimi nimepata bahati kidogo ya kusikia, lakini hata Watanzania ambao wapata nafasi ya kusikia ni wataenjoy muziki mzuri, yeah. So mimi nimpongeza na muombe Mwenyezi Mungu safari yake iwe nyeupe na rahisi.
Upo katika hii album na wewe pia?
Yeah, of course, bado.
Ugumu ulikuwa wapi kufanya kazi na RJ the DJ?
Hakuwa na ugumu wote. He's my brother. We are always together, so hakuwa na ugumu wote. Yeah. Thank you. Fresh.
Konde Gang Mwanza ulienda na basi lako mzee. Watu wakasema mbona mshikaji anawatenga wasanii wengine, inakuwaje?
Kuwateka vipi? What do you mean kuwateka?
Yaani ulienda na basi lako mwenyewe kwamba imeandikwa Konde Gang afu kuna Wasafi Festival. Watu wakawa wanasema vipi inakuwaje?
Unajua uandishi wa habari wanakuza sanaa yetu, lakini pia jitahidi sana. Naomba labda nikushauri wewe kwa niaba ya watangazaji wa habari wengine, waandishi wa habari wengine. Tujitahidi sio kila kitu kuangalia tu negative. Kuangalia na positive way pia. Alafu ukiangalia sisi ni familia. So vitu ambavyo unajaribu kuvitengeneza, kuna moja nyingine inaweza kakipelekea familia kuingia katika msuguano. Hasa kitu kama basi. Sidhani kama mwandishi wa habari kama umeshindwa kuuliza vitu vyote vya kimaendeleo umeniuliza basi, Konde Gang wameenda na basi. Hasa basi usafiri, kama usafiri hautoshi, unaweza gani? Nadhani kaa kama mwandishi fikiria kuuliza vitu ambavyo vya kimsingi vya kujenga sanaa, sio kutafuta misuguano. Sisi ni familia, it doesn't make sense. And hapa ni kunyoshea, Wasafi is my family. Yani Wasafi Record Label, Wasafi TV, Wasafi FM, they are my family. Yani bila Wasafi pasingekuwa na Harmonize. So ukijaribu kutengeneza vitu vya kusuguana haisaidii chochote. Harmonize amezaliwa Wasafi, Diamond ni kama kakaangu, lakini kwenye mziki ni kama babangu. Without Diamond hamna Harmonize. So jaribu kutafuta vitu ambavyo vya kimsingi vya kukuza mziki wetu, muviulize. Sio kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo havina hata msingi na kuvipromote. That's no good bro. Kwa sababu kitu kama basi, kweli unauliza basi kweli ina make sense? Basi usafiri tu kama usafiri mwingine. Thank you.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.